Ni sehemu tofauti tofauti ambayo nawaokoa hawa wadudu. Lakini kwa leo nimeitwa hapa katika kituo cha waandishi wa habari ghafla. Nilikuwa zangu nyumbani, abidi nikimbie nije niwaokoe hawa wadudu. Hapana, kwa sababu nasoma na waangalia kwamba wana react kiasi gani. Kwa hiyo nitaendana nao vile ambavyo wanahitaji, na ndio maana mara nyingi nafanikisha hizi kazi. Kwa muda huu au kipindi hiki ambacho tunacho sasa, ni kwamba ni kipindi ambacho makundi hayaleti vurugu. Sio kile kipindi ambacho makundi yanaleta vurugu, na hawa hawajachokozwa. Ina maana mimi nilichokuja kukifanya ni kuokoa. Kwa hawa wanatafuta makazi ya kukaa. Endapo sijafika mimi, kwa sababu sehemu kama watoto kama kundi lipo sehemu na watu wazima hawajachukua uamuzi wa kuwaita wataalamu au kuwazuia watoto au kuwastopisha watoto wasifanye vurugu zozote maeneo hayo, yanaathiri watoto na jamii kwa ujumla. Lakini ninapoitwa au sehemu yoyote ile ambayo niliitwa nikalishughulikia hilo tatizo, hawajai kuleta vurugu. Hili kundi ni dogo. Hili kundi ni dogo, na inawezekana mazingira haya kuna sehemu kuna nyuki. Sasa wamejigawa ili waweze kwenda kuanzisha familia yao, ili waweze kujikuza na kugawanya zaidi makundi. Yes. Sasa hivi nawapeleka sehemu ambayo ni salama kwao na salama kwa jamii kwa ujumla. Na kutokana na watu wa kanda ya Ziwa, hiyo kwa sababu ni desturi yao, kwa hiyo tutafanya kazi kutokana na watu wanavyodhani. Ili uweze kuendana na watu, abidi uendane na watu jinsi wanavyodhania au na mila zao. Kwa hiyo mimi sijaanza hapa au sijaanza kanda hii. Sehemu zote nilizopita basi ndio shughuli yangu na Mwenyezi Mungu anijalia hivyo. Hapana, ni ajira ya muda. Sio ajira moja kwa moja.
Na unawasaidia kwa kiasi gani?
Kazi zote ambazo zinahusiana na maliasili basi mimi nafanya, ikiwemo kazi ya nyuki. Ni kwamba nitoe msisitizo, nyuki ni hazina, tumerisishwa tuwarisishe. Mtu unapoona kwamba nyumbani kwako kuna nyuki, inawezekana ni baraka au ni baraka. Umetafuta kitu chochote cha kufanya, ona kipato hakiji nyumbani, lakini Mwenyezi Mungu anakuletea wadudu kwamba ukumbuke kwamba unaweza ukafuga nyuki na ukapata manufaa kupitia hawa wadudu. Lakini kingine ni kwamba abidi tuwahifadhi. Kimfano kama vijana wenzangu, njoeni ili muweze kuwatunza hawa nyuki ili waweze kuwaletea kipato. Unaweza ukaanza na mzinga mmoja, mwakani unakuja mizinga miwili, hatimaye ukafika mizinga ambayo unayotaka wewe mwenyewe.
Na katika kazi yako hii hawajawahi kukung'ata?
Niling'atwa wakati najifunza, lakini hata hapa kwa hapa haiwezi kuning'ata. Lakini ukienda kwenye mzinga labda unavuna, kung'atwa ni kitu cha kawaida. Ni sawasawa na fundi akiwa anagonga msumari kwenye kazi yake. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida. Ni sahihi, huyu mdudu ni rafiki lakini pia ni adui. Endapo kimchokoza, hata hapa nikimchokoza, nikiwaminya, ina maana mimi nishaonesha uadui kwao kwamba nahitaji kuwaathiri. Kwa lazima na wao wakisikia harufu ya mwenzao, ina maana wataanza kureact, wataanza kufocus ni kitu gani ambacho kimefanyaje, kimetokea. Mimi hapa nimewaokoa, lakini pia mwanadamu kama mwanadamu, lakini ana ile sense ya hofu.
Mimi naitwa Justin Simbila, mkazi wa Bomani hapa Geita. Kwa kweli nimeona jambo la ajabu sana tangu nizaliwe miaka kadhaa iliyopita, kuona nyuki anashikwa live mkononi. Nimezoea kwenye ngoma ngoma tu, masuala ya ngoma, watu wamevaa kienyeji, lakini sasa nimeona ajabu sana kijana mdogo kama huyu hapa kushika nyuki bila wasiwasi wowote, hata kitu chochote hamna, anatikisa mti moja kwa moja, tunamtizama tu. Kwa kweli ni maajabu makubwa sana, ingawa anasema yeye anafanya TFF, lakini nimeshiba.
Mkazi wa wapi?
Naitwa Lucas Silvester, mkazi wa Msala Road, Geita.
Tukio hili ni mara ya kwanza kuona mtu anakamata nyuki kwa mkono au umeshawahi kuona mara kadhaa? Kwako sio ajabu?
Sijawahi, hii ndo mara yangu ya kwanza kumwona mtu ameshikamata nyuki kama alivyoshikilia yeye, ndo mara yangu ya kwanza.
Kwa unavyomjua nyuki wewe ukuogopa?
Namuogopa sana kwa sababu wanang'ata, na kuna kipindi tulishawahi kwenda kuvuna asali. Mara nyingi sisi tulikuwa tunaenda usiku kuvuna, tunaenda na moto. Kwa hiyo tunawawekea moto, wanahama. Ukishahama hivi tunaanza kuvuna zile asali.
Hamjawahi kuwashika?
Kuwashika kama alivyowashika huyu jamaa, hapana, sijawahi.
Mimi naitwa Sagali Mganga, ni mkazi wa Geita. Kwa kweli nimefurahi kuona tukio ambalo limetokea leo. Kuona mtu anatoa nyuki kwenye mti bila vifaa vyovyote vya kumkinga. Nimefurahi kwa kweli, nimefurahi kuona hivyo na nimeamini kwamba kumbe kuna watu wana uwezo mkubwa ambao wengine hatuna. Swala la kushangazwa ni la kawaida kwa sababu kila mtu anaifahamu nyuki ilivyo. Nyuki ni kamdudu fulani ambako kakikuuma mara moja tu lazima ukasimulie. Sasa kama mtu ameshika karibu nyuki sijui wako wangapi, nyuki wengi, lundo la nyuki, kwa hiyo amelishika mtu ameliweka mkononi na amepanda nalo pikipiki. Kwa hiyo unabaki unashangaa kwamba hivi huyu mtu anatumia nini? Mwisho wa siku unabaki unasema mambo ni mengi sana.
Pengine mambo ya upande wa pili.
Mambo ya upande wa pili hapo yamehusika kwa sababu sio rahisi.
Mbali na huyu jamaa kuwa kivutio, pia amejiajiri kwa sababu anapita nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, anawasaidia wananchi kuondoa hawa nyuki ambao wapo kwenye mazingira ambayo kwanza ni hatari. Kwa hiyo moja ya ubunifu alioufanya ni kujiajiri kwanza. Amejiajiri kwa namna ya kipekee ambayo ni inamuingizia fedha, kwa sababu kila anapoenda kutoa nyuki analipwa fedha. Kwa hiyo ni moja ni ajira. Alafu pili, amekuwa ni kivutio kwa ile staili yake ya kutovaa vitu vinavyozuia using'atwe na nyuki. Yeye anaenda bila kutumia. Kwa hiyo ni maajabu fulani ambayo moja kwanza inavutia, alafu pili ni kama sanaa vile. Alafu tatu anaikinga jamii dhidi ya wadudu. Tunajua kwamba hawa wadudu ni hatari sana, na watoto wengi wanapenda sana kurusha mawe kwenye makundi ya nyuki. Kwa hiyo na yakirushwa mawe yanasambaa mtaa mzima, yanaweza yakaleta madhara kwa jamii.